Manga mimi ni nani?
Simoni Petro akajibu akasema,
Simoni Petro akajibu akasema, akamwambia wewe ndiwe Kristo
wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
mwana wa Mungu aliye hai.
Hai.
Kwa hivyo Simoni akamwambia wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Lakini wengine wanasema uwe Eliya, wengine wanasema wewe ni mmojawapo wa manabii, wengine wanasema wewe ni Yeremia. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba hao wengine hawana huyu Yesu ambaye Simoni anaonyeshwa. Ndio maana wanaitwa ni wengine. 1 Timothy 4 verse number 1. Wengine. Kwa hivyo sio wote, wengine. Ndio maana tunapokuja kwa wanafunzi wa Yesu wanajua Yesu ni nani, maana hao wako na Yesu wa kweli, wako na Yesu wa kweli. 1 Timothy 4 verse number 1 inasema, aha,
Inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba
Biblia inasema Roho anena waziwazi ya kwamba
nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
wakati wa mwisho ama nyakati za mwisho wengine watajitenga na nini? Na imani. Ndio maana vile vile tumeangalia kwa wanafunzi wanamwambia Yesu, wengine wanasema wewe ni Yohana, wengine wanasema wewe ni Yohana. Kwa hivyo Biblia inasema wengine watajitenga na imani. Endelea kusoma andiko.
wakizisikiliza roho zidanganyazo
Wakisikiliza roho zidanganyazo
na mafundisho ya mashetani.
na mafundisho ya mashetani. Kwa hivyo maandiko yanasema kuna wale ambao watajitenga na imani. Sasa hiyo imani ni imani gani? 1 John 5 verse number 4. Maana Biblia inasema kuna wale watajitenga na imani. Sasa hiyo imani ni imani gani? Na tushike point wapendwa, mada ni Yesu ni nani? Maana kuna Yesu wa uongo ambaye ameingizwa katika Waadventista wa Sabato na ndani ya Wakristo. Biblia inasemaje? Soma
5:4 waraka wa kwanza wa Yohana.
1 John 5 verse number 4 inasema,
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu.
kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Na tushike pointi ya kwamba 1 Timothy 4 verse number 1 imesema wengine watajitenga na nini?
Na imani.
Na imani. Kwa hivyo tunaangalia hiyo imani imejengwa wapi? Imani yetu imejengwa wapi? Maana Biblia inasema kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Endelea kusoma andiko.
Na huku ndiko kuushinda ulimwengu,
Na huku ndiko kushindako ulimwengu. Endelea.
hiyo imani yetu.
Yaani hiyo imani yetu.
Imani yetu.
Kwa hivyo kumaanisha kwamba kuna imani ambayo inashinda ulimwengu, na hiyo imani ama hiyo imani ambayo inashinda ulimwengu ni hiyo imani yetu ambayo ni gani? Endelea kusoma.
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Sasa mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Oh, kwaumbe imani ambayo inashinda ulimwengu ni imani ambayo inaamini Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Na ukiamini Mungu Mwana, God the Son. Maana Biblia inasema imani ambayo inashinda ulimwengu ni imani ambayo inaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa rudi pale msomaji katika kitabu cha Mathayo 16:13 na kuendelea mpaka mstari wake ni wa 18. Maana Yesu aliweza kumfunulia ama aliweza kuambia Simoni Bar-yona ama Simoni ambaye aliweza kumjibu swali. Kuna jambo ambalo Yesu alimwambia 16 verse number 13 inasema,
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
endelea kusoma andiko. Nini? Endelea.
Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii.
Nini? Alafu endelea.
Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Nini? Nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Endelea kusoma.
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Endelea. Akamwambia wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Endelea kusoma andiko.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili,
heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili. Endelea.
bali Baba yangu aliye mbinguni.
Bali Baba yangu aliye wapi? Kwa hivyo ni nani anafunua ya kwamba Yesu ni mwana wake?
Mbinguni.
Ni Baba wa mbinguni ndiye anafunua ya kwamba Yesu ni mwanawe. Endelea kusoma andiko msomaji.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro,
Nami nakwambia. Sasa akamwambia nami nakwambia.
Wewe ndiwe Petro. Tunaangalia kanisa la kweli limejengwa katika imani gani? Kanisa la kweli limejengwa katika imani gani? Maana kanisa likiondoka katika msingi huo ambao Yesu aliweza kuweka kupitia wanafunzi wake, hapo ni kumaanisha kwamba limeondokea Yesu na liko na Yesu mwingine. Endelea kusoma andiko, msomaji.
Inaendelea na kusema, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Aha. Akamwambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitajijenga kanisa.
Langu.
Sasa tunauliza swali, maana hii ni Bible study, mwamba ni Petro ama ni Yesu? Ni Yesu. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wake ni wa 4. Maana kuna wengine wanafundisha kwamba mwamba ni nani? Mwamba ni Petro. Ndio maana Roma ilimuua na wakajenga kanisa juu yake. 1 Corinthians 10 verse number 4 inasema
Inasema, wote wakanywa kinywaji kile kile cha Roho,
wana wa Israeli wote wakanywa kinywaji kile kile cha Roho. Endelea kusoma.
kwa maana waliunywea mwamba wa Roho uliowafuata,
Kwa maana waliunywea mwamba wa Roho uliowafuata. Endelea kusoma.
na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Eti mwamba ule ulikuwa ni nani?
Kristo.
Kwa hivyo wakati Biblia inasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, Yesu anamaanisha ya kwamba atajenga kanisa lake juu yake, maana yeye ndiye nani? Yeye ndiye mwamba. Sasa turudi pale msomaji, 16 verse number 18. 16 verses number 18, kitabu cha Mathayo. Ulikuwa umefika 18?
Naam.
Sawa.
Wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Aha, hebu rudia 16 verse 16.
Inasema, Simoni Petro akajibu akasema,
Aha. Simoni Petro akajibu akasema,
wewe ndiwe Kristo,
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Petro. Alafu
wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
wewe ndiwe Kristo. Akamwambia Simoni Petro akajibu akamwambia, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Endelea kusoma.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona,
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona.
kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Endelea kusoma. Sasa soma mstari wake ni wa 18. Inasema,
Nami nakuambia wewe, nami nakuambia
nami nakuambia, na tuelewe pointi ya kwamba Yesu anamwambia Simoni, baada ya Simoni kumwambia kwamba wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo Yesu anamwambia huyo Simoni namna gani? Endelea kusoma.
wewe ndiwe Petro,
Sasa anamwambia wewe ndiwe Petro. Endelea kusoma.
na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu,
Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, alafu
wala milango ya kuzimu haitalishinda.
wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba kanisa la Mungu limejengwa kwa msingi ya kwamba Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu. 1 John 4 verse number 15. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake ni wa 15. Kwa hivyo kanisa la Mungu limejengwa kwa msingi ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo likiamini Yesu mwingine kando na mwana wa Mungu, ni kumaanisha ya kwamba limetoka katika mwamba. Biblia inasemaje?
4:15 kitabu ni cha waraka wa kwanza wa Yohana.
Inasema
Kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu,
kila akirie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Mungu hukaa ndani yake,
Oh, kwa hivyo ukikiri ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, nani anakaa ndani yako? Mungu. Na ukikiri ya kwamba Yesu ni Mungu mwana, Mungu mwingine wa pili, Mungu atakaa ndani yako? Mungu hawezi kukaa ndani yako. Maana Biblia inasema ya kwamba kila akirie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake. Endelea kusoma andiko.
naye ndani ya Mungu.
Naye ndani ya Mungu. Endelea kusoma.
Nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi.
Tushike pointi hii ya kwamba Mungu anakaa ndani yetu na pia sisi tunakaa ndani ya Mungu.
Ndani ya Mungu.
Sisi tuko ndani ya Mungu na Mungu vile vile ako ndani yetu. Sasa tunakuja kuangalia wakati sisi tunakaa ndani ya Mungu, tunashikana na Mungu, tukue kitu kimoja, kama venye Trinity inachora Mungu mmoja akiwa na vichwa vitatu. Maana Biblia inasema sisi vile vile tunakaa ndani ya Mungu. Sasa ni vipi Mungu anakaa ndani yetu? Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wake ni 24. Maana Biblia inasema wale ambao wataweza kuwa na imani Ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu ataweza kuwa ndani yao nao watakuwa ndani ya Mungu. Kwa hivyo wakati ambapo tuko hapa, tuko ndani ya Mungu na Mungu yuko ndani yetu. Sasa Mungu yuko ndani yetu kwa njia gani? 1 John 3 verse number 24 inasema, aha,
Inasema, naye azishikaye amri zake
naye azishikaye amri zake
hukaa ndani yake, yeye naye ndani yake.
hukaa ndani ya Mungu na Mungu naye anakaa ndani yake. Endelea kusoma.
Na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu
Na katika hili tunajua ya kwamba Mungu Baba anakaa ndani yetu. Endelea kusoma.
kwa huyo Roho aliyetupa.
Kwa huyo Roho aliyefanya nini? Aliyetupa. Sasa tunapoendelea kuangalia ni vipi Yesu ni mwana wa Mungu, ni vipi Yesu ni mwana wa Mungu, ni vipi Yesu ni mwana wa Mungu. Msomaji, kitabu ni kile cha Mwanzo 1 mstari wake ni 26. Ningependa tuweze kuanzia pale. Mwanzo 1 mstari wake ni wa 26. Ni vipi Yesu ni mwana wa Mungu? Biblia inasemaje? Soma.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
kwa sura yetu, wakatawale samaki na baharini.
Hata ungesimamia hapo. Kwa hivyo Biblia inasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Sasa Mungu wakati ambapo alikuwa anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, alikuwa anaambia nani? Alikuwa anaambia Yesu, si ndio? Na Yesu kabla Mungu waanze kupanga mikakati pamoja na Yesu, Yesu alikuwa wapi kwanza? Kwani wakati anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, alikuwa wapi? Mithali 8:22. Hiyo swali imekuwa ngumu. Mithali 8:22. Kabla Mungu Baba aongeleshe Yesu tumfanye mtu kwa mfano wetu, Yesu alikuwa wapi? Kabla Alikuwa wapi? Alikuwa wapi? Sawa, Mithali 8:22.
Inasema,
Tutaendelea tu kuelewa pole pole. Mithali 8:22. Nitaacha nafasi ya maswali. Inasemaje?
Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake,
Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia zake. Endelea kusoma. Sasa anzia 8 verse number 1.
kabla ya matendo yake ya kale.
Tusikie ni nani anaongea hapo. Inasemaje?
8:1 inasema, je, hekima halii?
Aha. Je, hekima ali
Ufahamu hatoi sauti yake?
na ufahamu atoi sauti yake? Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba yule ambaye anazungumza hapo ni nani? Hekima, si ndio? Na hekima ya Mungu ni nani? Ni Yesu, kulingana na Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa ngapi? Wa 24, si ndio? Soma hiyo First Corinthians 1 verse number 24. Kwa hivyo ni kumaanisha mwenye anazungumza hapo kwa Mithali 8 ni Yesu Kristo. Biblia inasemaje?
1:24 kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
1:24 inasema,
Bali kwao waitwao,
bali kwa waitwao, kwa Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo na nani?
Wayahudi kwa Wayunani, ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu.
Oh, kwa hivyo ni kumaanisha hapo kwa Mithali 8 mwenye anazungumza ni ye?
Yesu.
Mwenye anazungumza ni Yesu. Sasa Mithali 8:22, hebu tusikie vile ambavyo Yesu Kristo anasema. Na ni kwa nini wapendwa tuweze kuangalia mada hii? Ni kwa sababu vile vile wasabato wa siku za leo wanafundisha ya kwamba Yesu ndiye great Yehova, yaani ndiye Mungu wa pekee na Mungu wa kweli. Kwa hivyo hakuna mwingine kando na ye, hakuna mwingine kando na Yesu. Trinity tunajua ni Mungu ambaye amechanganyikiwa. Kwa hivyo kuna wale ambao utasikia wakifundisha kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, wote wametoshana. Na kuna wengine nao wanafundisha kwamba bado Yesu ndiye nani? Ndiye huyo huyo tu Mungu wa pekee na Mungu wa kweli. Kwa hivyo hakuna mwingine. Na wanasema ya kwamba wakati Yesu alikuwa hapa duniani, huko mbinguni hakukuwa na Mungu. Si ndio tutakuja kusoma katika lesson yao ambayo wameandika juzi, inaitwa The Three Cosmic. Si mmesikia? Wanasema Mungu hapo nakuja. Hebu soma hapo 8:22.
Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake,
Sasa Yesu anasema Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia zake. Endelea kusoma.
kabla ya matendo yake ya kale.
Kabla ya matendo yake ya kale. Endelea kusoma.
Nalitukuka tokea milele,
Na Yesu anasema nalitukuka tokea milele. Soma.
tangu awali, kabla haijawako dunia.
Tangu awali. Alafu kabla haijawako dunia, kabla hatujakuja kwa Mwanzo moja moja, Yesu alifanya nini?
Alikuwepo.
Alikuwepo. Endelea kusoma andiko.
Wakati visipokuwako vilindi nalizaliwa,
Yesu anasema wakati visipokuwepo vilindi, alikuwa amefanya nini?
amezaliwa.
Alikuwa amezaliwa. Sasa hapo ndio tunakuja kuangalia ni Maria alikuwa amemzaa ama ni nani? Maana Yesu anasema kabla vilindi havijakuwepo mimi nilikuwa nimezaliwa. Anasema alikuwa amezaliwa. Endelea kusoma msomaji.
Wakati zisipokuwako chemichemi zilizojaa maji,
Wakati zisipokuwepo chemchemi zilizojaa maji,
kabla milima haijawekwa imara,
kabla milima haijawekwa imara, twende.
kabla ya vilima nalizaliwa.
Kabla ya vilima nilikuwa nimefanya nini? Alikuwa amezaliwa. Sasa alikuwa amezaliwa kwa njia gani? Endelea kusoma msomaji.
Alipokuwa hajaiumba dunia
Alipokuwa hajaiumba dunia wala mabonde
wala makonde wala chanzo cha mavumbi ya dunia,
wala chanzo cha mavumbi ya dunia. Kwa hivyo hata hatujafika Mwanzo moja moja. Yesu alikuwa amezaliwa hata tufike Mwanzo moja moja. Endelea kusoma andiko.
alipozithibitisha mbingu nalikuwako.
Alipozithibitisha mbingu na likuwepo kama.
Alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemichemi za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoiagiza misingi ya nchi, ndipo nilipokuwa pamoja naye.
Endelea. Endelea. Alafu endelea. Eti ndipo nilipokuwa pamoja, alikuwa pamoja naye.
Naye
Sasa Yesu kabla awe pamoja naye, tumesikia kwamba anasema ya kwamba yeye alikuwa
amezaliwa.
amezaliwa. Alizaliwa kwa njia gani? Maana leo wana Trinity pamoja na Waislamu wanafundisha kwamba Yesu si mwana wa Mungu, eti kwa sababu Mungu ana nani? Ana mwanamke, si ndio? Wanauliza leo, ni vipi nyinyi mnafundisha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Hata Wasabato ndivyo wanafundisha leo, wana Trinity. Mahali ambapo kuna Trinity hawasemi Yesu ni mwana wa Mungu, wanasema Yesu ni mwana wa Maria. Wengine wanafundisha kwamba Yesu alifanyika mwana wa Mungu wakati ambapo alizaliwa na nani? Na Mariamu. Msomaji, Wakolosai 1 mstari wake ni wa 15.
Naam.
Wakolosai 1 mstari wake ni wa 15. Na ndio maana leo Wasabato wamebadilisha Yesu, kwa hivyo hawana mwana wa Mungu, wako na Mungu mwana. Na Trinity inasema ya kwamba huyo Mungu hapatikani na mauti, hapatikani na mauti, maana Mungu hawezi kufa. Biblia inasemaje? Soma.
1:15 kitabu ni cha Wakolosai.
Inasema
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
naye ni mfano. Kwa hivyo